Yanga tuna mechi zetu ambazo sasa zitazidi kuwa ngumu. Yanga tuna mechi zetu sasa ambazo zitazidi kuwa ngumu. Nimewaambia wachezaji kuanzia sasa kila mchezo utakaokuwa mbele yetu utakuwa ni sawa na fainali. Nimewaambia wachezaji sasa kila mchezo utakaokuwa mbele yetu itakuwa ni sawa na fainali. Ni kauli ya kocha Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, timu ambayo sasa hivi inafanyia vizuri, imefanikiwa kuweza kushinda mchezo dhidi ya Nambao, mchezo wa kombe la Azam Federation Cup na kutinga katika hatua ya 16 bora. Kikosi cha Yanga kipo imara sasa hivi. Ndivyo tunakubaliana kuhusiana na hilo. Basi karibu sana, hapa ni nyumbani kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Hapa ni Voice Kitaa TV, na kukumbusha uweze kujiunga kwa ku subscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia rasmi na utakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako ili kuweza kumfanya na yeye ajue kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Bwana, taarifa nilizo nazo ni kwamba huenda kukawa kuna adhabu kwa mchezaji yeyote ambaye atathubutu kwenda kinyume na yale ambayo anatakiwa kuweza kufanyika katika kikosi cha Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amesema kwamba amewapiga marufuku pia wachezaji na benchi la ufundi na timu hiyo kuweza kuzungumzia matokeo mabovu ya mahasimu wao Simba ambayo imekuwa wakiyapata katika mechi zao za hivi karibuni, na badala yake wajikite katika michezo yao kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi. Focus iwe moja, ni ushindi, ndicho ambacho Nasreddine Nabi anakitaka. Anasema hivi, nimewaambia wachezaji sitaki kusikia hata wanazungumzia ishu za Simba, kwani matokeo yao hayatuhusu, na nimewataka wazingatie na kufikiria zaidi mechi zetu zinazotu kabili. Ndicho ambacho natakiwa kuweza kuangalia kwa hivi sasa na sio vinginevyo. Nimewaambia kabisa nikimkuta, namnukuu hapo, nikimkuta mchezaji yeyote anafanya hivyo au mtu yeyote katika benchi langu la ufundi akijadili Simba au timu nyingine juu ya matokeo yao, nitawapa adhabu zilizopo kwenye miongozo yao ya kazi. Sasa hii inaweza ikawa ni ngumu kwa baadhi. Hii itawasaidia wachezaji lakini pia benchi la ufundi kwa upande wa Yanga kuweza kufocus zaidi kwenye michezo yao au kwenye matokeo ambayo wanatakiwa kuweza kuyapata. Kocha Nasreddine Nabi anasisitiza, anasema kwamba Yanga tuna mechi zetu ambazo sasa zitazidi kuwa ngumu. Nimewaambia kuanzia sasa kila mchezo utakaokuwa mbele yetu utakuwa ni sawa na fainali ngumu ambazo ni lazima tushinde. Ndicho ambacho amesema Nabi. Kila mchezo utakuwa ni kama fainali. Tunafahamu siku zote fainali lazima apatikane bingwa. Kwa hiyo ushindi ni kama sasa hivi utakuwa ni lazima kwa Yanga, kwa maana hiyo kikosi, wachezaji wana kibarua cha kuweza kuhakikisha kwamba wanaipa timu matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo ambao watakuwa wanaucheza. So far wako vizuri, wanafanya vizuri kwenye mashindano yote. Tukizungumzia mashindano ya Azam Sports Federation Cup wametinga hatua ya 16 bora, lakini tukiangalia kwenye ligi kuu bado wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kuu, wameendelea kuweza kubaki kileleni, na hii inadhihirisha kwamba kwa msimu huu Yanga imekuwa ya moto zaidi kulinganisha na misimu kadhaa iliyopita. Kuna tofauti mkubwa sana kuweza kuitazama Yanga sasa hivi na Yanga pengine ya misimu mitatu au misimu miwili ambayo imepita nyuma. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna kitu anakitafuta au kuna kitu ambacho wanakitaka na huenda wakakitimiza kama watawekea nguvu zaidi yale ambayo kocha pia anasisitiza kwamba wanatakiwa kuweza kuangalia mbele kwenye michezo ambayo inawakabili na kuto kuangalia vitu vingine ambavyo vitakuwa haviwa husu.
Kwa hiyo kwa kupitia hivyo huenda mambo yakawa mazuri zaidi. Unaweza ukawa unaifuatilia Yanga kwa sasa hivi, mwenendo wake uko vipi vipi, yani unaionaje Yanga kuanzia ushindani, lakini pia kwa namna ambavyo wachezaji wanavyopambana, kila ambacho wanakifanya wanapokuwa wako uwanjani, vitu vyote hivyo unaweza kuweza tu kuniambia au kuweza kushare na sisi, na mimi nitakuwa napitia pitia kwenye vile ambavyo utakuwa umeweza kuweza kuviandika ili kuweza kuona ni mtazamo gani ambao uko nao. Kwa hiyo nitafanya hivyo, na nikukumbushe tu kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, basi hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, unaweza kuweza kupata taarifa mbalimbali zenye mwendelezo. Ruksa kuweza kushare rafiki yako, mtu mwingine yote pia karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kupata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweza kuzichapisha. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.
Mfumo wa kisasa wa usajili wa wanachama kidigitali. Kabla hatujafika Mwanza, Mwanza haikuwepo katika chati ya 10 bora za mikoa ambayo ilikuwa imefanya vizuri katika usajili wa kidigitali. Tumekuja hapa Mwanza imeshika nafasi ya pili. Maana yake ni kwamba wana Mwanza pamoja na zawadi ya ushindi, lakini wamepata fursa kubwa ya kujiandikisha, ya kujiunga na chama lao kubwa, kuwa wanachama wa kisasa kwenye mfumo wa kisasa. Sasa hivi wanachama wa Mwanza waliojiunga wamepata message za kukaribishwa. Leo walipata message ya kuambiwa kwamba tayari saa 10 tuna mchezo wa mpira dhidi ya Mbao FC, nenda kakate tiketi. Hapa saa hizi hivi ninavyozungumza na wewe tayari watapata ujumbe wa kuambiwa kwamba tumeshinda bao 1-0, tunasonga mbele. Ndio kidigitali yote na mataka nini sasa?
Unguli, tuliona burudani nzuri sana ya soka leo. Labda kuna chochote ambacho umekiona kwa Mbao Football Club?
Ya Mbao wako vizuri. Na naamini kama wanacheza hivi kwenye ligi daraja la kwanza wana nafasi ya kurudi championship. Lakini kama wamecheza hivi kwa sababu ya Yanga tu watakuwa kama Coastal Union. Wamecheza leo afu kesho tena wanafungwa, wanafungwa, wanafungwa. Lakini Mbao niliowaona leo naamini wanarudi championship kama watajipanga vizuri. Na tayari wamekwisha pata CEO mpya. Unajua Tanzania mko sana kuna CEO mmoja tu mwanamke. Kaja CEO mwanamama shupavu. Anaitwa Parina Ninje, anaiongoza Mbao. Na Mbao umeona leo imetuchachafya hapa kidogo, imecheza mpira mzuri. Na naamini chini ya uongozi wake Mbao itarudi championship na baadaye tutaiona kwenye ligi kuu.
Unampa salamu gani sasa kiongozi?
Nampongeza kwanza kwa uteuzi aliopata, lakini pia namtakia kila laheri aweze kuirudisha Mbao ili tukija Mwanza basi tukutane na timu ambayo kidogo inaleta ushindani. Unajua Mwanza hakuna timu ya ligi kuu. Pamba wana struggle kupanda, Toto walishapotea, lakini kwa uongozi wake mimi namtakia kila laheri airudishe Mbao ili aingie kwenye chati ya timu zinazofanya vizuri, aingie chati katika miongoni mwa ma CEO au CEO wa kipekee ambaye ameitoa timu chini ameipandisha juu. Sio ma CEO wengine wamekaa tu pale ceremonial CEO, wengine ndio wanafanya kazi.